Kuongea juu ya shoka ambayo ilitumbukia ndani ya maji na kupanda juu inaweza kuwa shida kabisa kuielewa, lakini katika mambo ya imani, mwenyewe atanipata kabisa katika imani ataelewa vizuri. Ni kusema nini? Vitu vyenyewe vimeshindikana kwa hali ya kawaida, lakini katika imani vitawezekana, na ni vile neno la Mungu linasema. Kwa hiyo nataka kuambia habari gani? Shoka ambayo ilizama ndani ya maji na itoshwe kule kwa kipande kamuti kidogo ambacho kalitupwa ndani ya maji. Hii ni ishara isiyoweza kupimika katika mawazo ya mtu, na ndio maana nakwambia wewe, ukiwa na imani kama gisi neno la Mungu linasema, ukiwa na imani hata kidogo, utahamisha milima na utafanya mambo yenyewe yalikuwa hayangewezekana yanawezekana kwa sababu ya hiyo imani. Ndio maana nitakwambia nini? Ninajua kama shoka lako limeanguka, limepotea, na uwezo wa kuweza kuiinua tena upo tena, upo ndani yako kupitia hiyo imani hiyo kidogo yenye uko nayo, unaweza kutosha hiyo shoka iko chini na kuipandisha juu, na unailogota na watu wanaiona. Basi nakwambia nini? Simama tena imara kwa kuogota shoka kwa imani na kuipandisha juu kimiujiza, na hata upate faraja ndani ya mambo mbalimbali ambayo uko unapitia ndani. Bwana akuwezeshe.